Senators wale wako hapa, our women rep, all the visiting deputy governors, all the officials na directors wa county government, our MCAs na kila mtu wananchi, hamjambo. Hamjambo tena. Kwa sababu tumesikia lugha ya koti hapa, nataka kutumia lugha ya koti kidogo. Niseme, if it pleases you, Your Excellency, allow me to congratulate you. Nikuambie hongera sana, kwa sababu tumetoka mbali. Mara ya kwanza wakati His Excellency alijaribu hii kazi ni 2013. Tukafanya campaign na haikuwezekana. 2017 tukaanza tena. Na wakafanya campaign wakiwa kila mtu yule anataka kiti ya governor. Sisi kama viongozi na wale wazee wengine wa Kiambu tukawaleta pamoja. Tukawaambia kwa sababu tunaona Kiambu haiendi njia mzuri, na mkigawanyika namna hii hamtafika. Si mkuje pamoja. Na wakaunda kitu ilikuwa inaitwa United for Kiambu. Na tukafanya campaign, tukafanya na wale mlisema ati wananchi ni wale wale wa hawa, eh? Si ndio mmesema? Hata Jude Njomo ni yule yule. Mimi mwenyewe wakati tuliapisha baba yao, mimi ndiye nilikuwa MCA. Na sasa tena ni mimi huyu tena. Oh, MC. Oh, sorry, MCA. Ni mimi nilikuwa MC wa hiyo sherehe. Na mimi tena hapa ndio MC wa hii sherehe. Kwa sababu ile ilitufanya hivyo ni ile hope tulikuwa na kaunti yetu. Kuwa tutabadilisha kaunti yetu iache kusonga nyuma iende mbele. Lakini wakati uchaguzi iliisha, ahadi zile tulikuwa tumepewa ati United for Kiambu itakuwa na Council of Elders, wale watakuwa wakikaa chini wana advise governor na administration wake. Mzee kukaribia kwa hiyo ofisi hakuna. Hata wale watatu walikuwa wameshikana hapo mbele, out nature. Mimi nataka kushukuru Mrs. Karanja kwa sababu wewe ni mwanamke wa nguvu. Kwa sababu najua ile stress huyu mzee amekuwa naye akiwa deputy governor, hata yeye ako na roho. Na ngwiciria nĩ gĩthũmba, nĩ ithũmba ihotanaga na maũndũ macio. Kama huyu ni mtu wa kawaida angekuwa na ugonjwa wa roho, lakini Mungu amempatia nguvu. Tumeona ile mambo yamefanyiwa yeye. Ofisi anafukuzwa, magari yananyang'anywa, ofisi inamwagwa maji. Huyu ako na nguvu. No gũtirĩ ũtathiraga. That era iko wapi sasa? Iko wapi sasa? Nataka kuwashukuru nyinyi MCA kwa sababu nyinyi ndio mmefanya hiyo kazi na mmeifanya kisawa. Nilikuja hapa baada ya kitu miezi 6-7 baada ya kuhakisha the governor. Nikamwambia bwana governor, ile njia ambayo umechukua, ile njia ambayo tunaona sio mzuri, tafadhali badilisha. Na saa hiyo unajua niliingia kwa ofisi yake, na I'm sure ukiingia kwa ofisi you be more organized like that. Nikakuta ofisi kwa meza yake kuna watu, pale kwa conference kuna watu, kwa sofa kuna watu, kwa corridor watu wamejaa. So goja sasa nikashindwa kwa sababu ile mambo nataka kumwambia ni private, nitamwambia nikiwa wapi? Nikamwambia governor, ile kitu nataka kuambia hatuwezi ongea hapa. Akaniambia kuja nikuonyeshe. Akaniingiza kwa choo. Nikasema sawa tu, kama hapo ndio watu wanaongea, tutaongea tu, si ndio? So na mimi nikamwambia nikiwa kwa choo, nikamwambia we are not going in the right direction. Akaniambia hiyo mambo tutaangalia, lakini akaniambia ukumbuke kitu moja, siasa haina deni. Ate siasa itire ki? Siasa angĩkorwo itirĩ thirĩ rĩ, thirĩ ũrĩhagwo nĩ Jehova. Nĩ thengio Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩha thirĩ ũyũ, nĩ thengio. Thirĩ nĩ mũrĩhe, githĩ tiguo? Tũtikĩrĩ na thirĩ ũngĩ, nĩ wakĩrĩhwo ũcio. So ngĩkĩmũhera ũhoro na niĩ ngĩka atĩa?
But mpaka wa sasa mambo ikaendelea. Lakini MCA, ile kazi mmefanya imedhihirisha wazi ati hakuna gavana mwingine atapatiwa mali ya umma. Aangalie mali ya umma kama ni yake na bibi yake. Aangalie mali ya umma kama ni yake na watoto wake. Apatiane kazi bila kufuata public procurement procedures. Tunataka pesa za umma zitumiwe vizuri, si ndio? Na tutaendelea hivyo hivyo, na najua nyinyi mtaendelea kuwa macho ili kazi iendelee vizuri. Bwana Governor, najua sasa unaenda kuanzisha kazi. Mimi ningeomba kitu kimoja tu. Wakati kuna vita kama hii, lazima watu wagawanyikane. Kwa sababu hata Waititu si alikuwa na watu wake. Kwanza MCA wangu wote niliwapigia simu wakaniambia wako Bogoria, nikawauliza Ngai, niki mureka kuu? Mko Bogoria nyote? Nikamwambia you have backed the wrong horse. Lakini nataka kusema kitu moja. Kwa sababu vita imeisha. Kwa sababu vita imeisha. Sasa ni wakati wa maendeleo, wakati wa reconciliation. Na wataka kuambia kitu moja our MCAs kuwa baba yako akipata bibi mwingine au mama yako akipata bwana, huyo si ndio baba yako? Ithe tiguo? Uria wahikia nyũkwa nĩwe kĩ? Rĩu githĩ tũtikĩrĩ na thoguo ũngĩ? Atuĩke thoguo witũ ithuo? Githĩ tiguo? Nĩgetha tũtige haro Kiambu. Kuma rĩrĩa county government yambĩrĩirio tũtũire haro. Rĩu tũtikwenda kĩ? Koguo tũkwenda unity nĩgetha division ĩyo ĩthire, team Bogoria tũnine, team change tũnine, tukorwo twĩna team Kiambu. Githĩ tiguo? Tukue kitu kimoja. Ni